Kando robo shata la masanda la bakoria. Now I understand. Kwa nini Yesu alimwambia Petro, ninakuombea imani yako isitindike. Utakapoimarika ukaimarishe wengine. Mungu Yesu hakumwombea Petro kitu kingine, aliombea imani yake. Aliombea imani yake kwa sababu Mungu alijua, Yesu alijua umuhimu wa imani kwenye maisha ya Petro. Na alimwagiza Petro kwamba hii imani ninayokuachia sio kwamba nakuachia kwako peke yako, ninakuachia hii imani ya kwamba ikitoka utakapoimarika katika imani uweze ukawaimarishe na watu wengine. Na ndio ninachokifanya pia mimi mahali hapa. Nimeimarika kwa sehemu, ninaachilia neno ambalo na wewe litakuimarisha kwa sehemu, na wewe utakapoimarika kwa sehemu nenda kuwaimarishe watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Na nini? Imani inafanya mambo yote yaweze kuwezekana kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo tunayategemea, kuna mambo ambayo tunahitaji kutoka kwa Mungu, kuna mambo ambayo binadamu wa kawaida wamesema hayawezekani, lakini neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake aaminie. Kumbe kwa imani tunaweza tukajikuta kwamba tunaokolewa. Kwa imani tunaweza tukajikuta kwamba tunaponywa. Kwa imani tunaweza tukajikuta kwamba tunahamisha milima, lakini sio tu tunahamisha milima, lakini pia yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kwa watu wengine, kwa imani tunaweza tukajikuta kwamba tunafanya nini? Tunayaweza. Maana neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake aaminie. Imani ni kitu cha muhimu. Imani ni jambo la msingi, na ndio maana Yesu kila mahali alipofanya muujiza aliwaambia watu, alizungumza kwa habari ya imani. Maswali mengi ambayo wanafunzi walimuuliza Yesu, moja ya jibu ambalo aliwajibu pasipo mashaka, aliwajibu kuhusu imani. Moja ya kitu ambacho maombi Yesu alimwombea Petro, anamwambia Petro, ninakuombea imani yako isitindike, utakapoimarika ukawaimarishe wengine. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, imani yako isitindike, kwa sababu imani yako ikitindika hauwezi kuishi maisha kwenye ulimwengu, hauwezi kuwa mtu mshindi kwenye ulimwengu. Imani yako ikitindika, maisha yako hayatakuwa kama maisha ya Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo ameumbiwa aishi kwa imani. Hatuishi kwa vitu vingine. Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa imani, tunaishi kwa imani. Kuna mambo kwa namna ya kawaida yanaonekana hayawezekani, lakini Biblia inasema hapatakuwa na neno ambalo halitawezekana kwetu kwa sababu ya imani. Kando robo shata la masata la bakoria. Rinda rabasata la mashata la masata la bakoria. Imani inatufanya tuweze kuishi. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Ninakuombea katika jina la Yesu, imani yako isitindike. Utakapoimarika ukaimarishe na wengine. Mungu anajua umuhimu wa imani kwenye maisha yetu. Imani ni kuishi sawasawa na neno la Mungu na sio kuona. Kuna watu wataniuliza, mtumishi, unasema masuala ya imani. Je, tukiishi kwa imani, kuishi kwa imani ndio kuishi kupi? Kuishi kwa imani ni kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kuishi kwa Mungu kwa imani ni sawasawa na kuishi ambavyo neno la Mungu limetamka kuhusu wewe. Mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth aliishi miaka 1800 huko nchini Uingereza. Aliwahi kusema maneno yafuatayo. Akasema, I cannot live by what I feel. I cannot live by what I see. I cannot live by what I hear. Anasema, I can live by what I believe. And what I believe, I believe the word of God. Anasema sitaishi kwa kuona, sitaishi kwa kusikia, sitaishi kwa hisia, nitaishi kwa ninachokiamini. Na ninaamini nini? Naamini neno la Mungu. Mtu wa Mungu haupaswi kuishi kwa kuangalia mazingira. Kuna wakati mazingira yanakwambia hiki kitu hakiwezekani. Kuna wakati mazingira yanataka ukate tamaa. Lakini ukiwa ni mtu wa imani utaishi neno la Mungu linasema nini. Huwa nawaambia watu, inawezekana kweli madaktari wamekwambia kwamba bwana, huyu jamaa ni mgonjwa, kwa ugonjwa ulionao huwezi kupona, lakini unatakiwa ufute ile akili ya yale mambo ambayo umeambiwa, uweke, ureplace na taarifa mpya ambayo ni taarifa ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hapatakuwa na mgonjwa. Anasema hapatakuwa na mgonjwa. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema uniokoe nami nitaokoka, uniponye nami nitaponya. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema akusamee dhambi zako zote na akuponye magonjwa yako yote. Watu wote ambao wamechukua hatua hii ya imani, maisha yao yamekuwa yana maana sana na wamejikuta wakishinda vikwazo mbalimbali na Mungu amekuwa akitukuzwa sana kwenye maisha yao. Biblia inasema watu ambao hawana imani Mungu hana furaha nao. Kwa nini? Kwa sababu bila imani Yesu hawezi kutukuzwa, lakini kupitia imani miujiza inazaliwa.
Miezi michache imepita, alikufa mtumishi wa Mungu mmoja nchini Marekani, ambaye ni mama yake wa Pastor Joel Osteen, ambaye Joel Osteen alilirithi lile kanisa lake kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa anaitwa John Osteen. Sasa mama yake aliwahi kukutwa na kansa miaka mingi sana huko nyuma. Alipokutwa na ile kansa akawa ameambiwa kwamba hataweza kuishi ndani zaidi ya mwezi mmoja nafikiri. Lakini tunaona kwamba yule mwanamke akasema, wakati na mume wake John Osteen yuko hai, wakaanza kumuomba Mungu na kukiri na kuliamini neno la Mungu. Pamoja na kwamba alipatwa na kansa, aliweza kuishi miaka mingine zaidi ya 70, miaka mingine zaidi ya 40. Nini kilichomfanya? Ni kwa sababu aliamini neno la Mungu. Aliamua kuishi kutokana na neno la Mungu, sio kutokana kuishi kulingana na kile anachokiona. Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto. Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, sura ni ya 5 mstari ni wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: twaenenda kwa imani na si kwa kuona. For we walk by faith not by sight. Manake alienenda kwa imani, na alipoenenda kwa imani kuna jambo lilitokea kwenye maisha yake. Na Yesu alitukuzwa. Ndio maana mpaka leo mimi hapa namzungumzia mtu ambaye alitakiwa awe amekufa miaka 40 iliyopita, lakini amefariki mwezi uliopita nafikiri. Nini kilichomfanya ameweza kuishi miaka mingi namna hiyo hapo? Ni kwa sababu ya imani. Mtu wa Mungu, ni kweli kuna utaalamu, ni kweli kuna mazingira wakati mwingine yanakuwa yanakataa. Ni kweli kuna wakati yani kuna uhalisia watu wanasema gani, huu ndio ukweli wenyewe, huu ndio uhalisia wenyewe, sasa unafanyaje? Hapana, unatakiwa uwe na imani. Ukiwa na imani una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka. Unaweza kuambia ugonjwa huu ng'oka. Usiukubali ugonjwa. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Najua ninazungumza na mtu hapa. Mwili wako ni hekalu la Mungu, humo ndani anakaa Roho Mtakatifu. Hilo sio hekalu la magonjwa, hilo sio sehemu, sio nyumba ya magonjwa. Kwa hiyo kama sio nyumba ya magonjwa, unapaswa kukataa, usikubali ugonjwa. Kuna watu wanasemaga bwana, huu ni ugonjwa wetu, sisi tunaumwaga. Kuna watu wana magonjwa ya kurithi. Kuna watu wana magonjwa ya kurithi wanasema huu ni ugonjwa wetu. Sisi yani huu ugonjwa ni wa kwetu. Fulani naye anaumwa, fulani naye anaumwa, na mtoto wa mjomba wangu naye anaumwa, na babu yangu naye alikufa kwa ugonjwa huu hapa. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani kwamba it doesn't matter ya kwamba kuna watu ambao huu ugonjwa unawatesa, lakini najua mimi ni mwenye haki wa Mungu, ninaishi kwa imani. Imani inatokana na nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu linasema hapata kuwa na mgonjwa, full stop. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ninaamini neno la Mungu, ninaamini ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ninaamini ya kwamba mimi ni mzima, sio kwa sababu mwili wangu unanionyesha mimi ni mzima. Ninaamini ya kwamba mimi ni mzima kwa sababu neno la Mungu limesema mimi ni mzima, na mimi nimeamua kwenye haya maisha ya kwamba nitaishi kwa imani, sitaishi kwa kuona, sitaishi kwa kuambiwa, sitaishi kwa kuhisi, sitaishi kwa kuangalia mazingira yanasema nini. Mazingira yanaweza akawa yanakataa kwamba mimi ni mzima, lakini nimeamua kutembea na neno la Mungu, nimeamua kuliamini neno la Mungu. Na neno la Mungu, Biblia inasema kama mvua inavyoshuka kutoka mbinguni mpaka kwenye ardhi, ndivyo ambavyo neno la Mungu halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake. Kama mapenzi ya neno la mapenzi ya Mungu kwenye hilo neno ni kukuponya, manake ni kwamba neno hilo lazima likuponye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analithibitisha neno lake, na Biblia inasema Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Manake ni kwamba tumeona Yesu akiponya. Huwa nawaambia watu, kama Biblia ukiondoa miujiza, yani kwenye nyaraka, kwenye vile vitabu vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ukaondoa miujiza mule ndani, Biblia inakuwa imeisha. Yani inakuwa haina uhai tena. Inakuwa Biblia imebaki sehemu ndogo sana. Biblia nzima kutoka mwanzo mpaka Ufunuo ni miujiza, ni maajabu Mungu ameyafanya. Sasa Mungu aliyekuwa anayafanya yale mambo kupitia enzi hizo ambayo yamerekodiwa kwenye Biblia ni yule yule anafanya hata leo. Biblia inasema Mungu wetu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Oh, kumbe aliyefanya mambo yale anaweza kufanya na leo. Mungu ambaye alitengeneza njia kwenye bahari ya Shamu anaweza kutengeneza njia mahali ambapo nimekwama. Wakiniziba chini nitapita juu, akiziba kushoto nina uwezo wa kupita kulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ambaye aliweza kumpa Sara mtoto Akiwa katika umri ambao asingeweza kuzaa tena kwa namna ya kawaida. Ni Mungu ambaye anaweza akafanya na kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanaambiwa, Bwana unajua wewe tumbo lako hilo hautaweza kuzaa tena, lakini kwa imani nimeona watu wengi wakishinda. Wamelikamata tu neno na wameliamini tu lile neno linalosema ya kwamba hapatakuwa na tasa kwenye nyumba ya Israeli wala mwenye kuharibu mimba. Lile neno wameamua kutembea nalo, wameliamini lile neno, wamelifanya lile neno liwe sehemu ya maisha yao kila siku, mpaka lile neno lilipogeuka kuwa mwili. Neno lile lilipogeuka kuwa mwili, utukufu ulionekana. Walipata watoto, watu ambao walikuwa wamekatiwa tamaa ya kupata watoto. Nini? Waliamua kuishi kwa imani. Hata wewe unaweza ukaanza safari ya imani leo kwa kuamua tu kuliamini neno la Mungu na kutembea sawasawa na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kandarabashata. Imani inaleta matunda. Imani inaleta matokeo. Tukianza kuangalia mifano ya watu ambao imani imewaletea matokeo hatutamaliza, lakini nataka tuangalie baadhi ya watu ambao imani iliwaletea matokeo. Mtu wa kwanza anaitwa Ibrahim. Ibrahim aliamini ahadi ambayo kwa namna ya kawaida ilionekana haiwezekani. Ibrahim aliamini ahadi ambayo kwa namna ya macho ya damu na nyama ilionekana haiwezekani. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Oh, Ibrahim alimwamini Bwana kwamba anahitaji kupata mtoto, ana haki ya kupata mtoto, na Mungu akamhesabia Ibrahim ya kwamba jambo hilo limekuwa ni haki yake. Najifunza kitu kingine hapa. Unapoamua kumwamini Mungu kwenye jambo fulani, Mungu anakuhesabia hilo jambo kuwa ni haki yako. Haleluya. Unapoamua kumwamini Mungu kuhusu uponyaji, Mungu anakuhesabia kwamba uponyaji kwamba ni haki yako. Na kama ni haki yako, maanake una uhakika wa kuipata. Kwa sababu haki ya mtu ni haki ya mtu tu, huwa haipotei. Huwa haipotei. Lakini sasa mpaka uamini. Unapoamini lile jambo, japo limeandikwa kwenye Biblia kijumla jumla, unalifanya liwe la kwako. Unafanya personification, unajimilikisha lile neno. Unalifanya lile neno liwe la kwako. Kwa nini? Kwa sababu unapoendelea kuliamini lile neno, Mungu anaamua kukuhesabia haki kwamba ni haki yako. Na Mungu anapoamua kukuhesabia haki, maana yake kuna jambo linakuwa linatokea kwenye maisha yako. Waebrania 11:11, neno la Mungu linasema, kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa aliyemhesabu yeye aliyekuwa mwaminifu. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Kumbe unapokuwa unamwamini Mungu, maanake unaamini uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema Sara ni kwa kuwa alimwamini na alimhesabu yule aliyemwahidi ya kwamba ni mwaminifu. Kumbe unapokosa imani, unapoishi maisha ya mashaka na wasiwasi, ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye umesahau uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Ninaamini kila mmoja anajua kwamba Mungu ni mwaminifu, na yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yale aliyoyaahidi kwenye maisha yetu atayafanya. Vile alivyovisema kwenye neno lake kuhusu sisi atavitekeleza. Lakini anavitekeleza kwa namna gani? Anavitekeleza kwa imani. Kama ambavyo unaweza ukapata chochote kile unachokihitaji supermarket ukiwa na pesa, ndivyo ambavyo unaweza ukapata chochote kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu ukiwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu imani inafanya kile ambacho Mungu amekiahidi kijumla kinageuka kuwa haki yako. Oh, kumbe kuna watu kwao ni haki yao kutokuumwa. Kwa nini? Kwa sababu wameamini Mungu ya kwamba ni Jehova Rafa, ni Mungu anayetoa afya na anayetupa afya. Ni Mungu anayetupa afya na ni Mungu ambaye anafanya nini? Ni Mungu ambaye anatulinda na afya. Ili uweze kulisoma neno la Mungu na kulielewa na liweze kukutengenezea imani ndani yako, lazima uwe na mahusiano na huyu Mungu. Kwa hiyo unahitaji kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza na ya muhimu ambayo itasababisha mambo yote kwako yaweze kuwa marahisi. Uko mahali hapa, umemaliza kunisikiliza, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninakuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Naomba Yesu unisaidie, nipe mwanzo mpya katika jina la Yesu. Amen.